Siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 pale Dar es Salaam katika ukumbi uliopo QB Lounge Mbezi Luis kulifanyika uzinduzi wa shirika la UMOA Trust International, shirika ambalo linajishughulisha na kutoa elimu ya amani, kutoa ushauri wa kisheria, utetezi wa kijamii, elimu ya ujasiriamali, elimu juu ya utunzaji wa mazingira, masuala ya utalii na kadhalika. Tukio hilo lilihudhuriwa na baadhi ya wanachama na viongozi wake wa kanda, mikoa na wilaya, lakini pia mgeni rasmi kabisa wa tukio hilo alikuwa ni Mheshimiwa Balozi Adama Doumbia ambaye pia ni rais wa shirikisho la amani duniani kanda ya Afrika kutoka kule Ivory Coast, yani UPF. Sambamba na uzinduzi huo, vile vile mambo mengine yaliyofanyika ni pamoja na kusainiwa kwa mkataba wa mashirikiano ya kufanya kazi pamoja na MOU kati ya Universal Peace Federation yani UPF kanda ya Afrika na UMOA Trust International. Pia Balozi Profesa Beneza David Mwang'ombe alithibitishwa rasmi kuwa katibu mkuu wa UPF kanda ya Tanzania pamoja na kula kiapo cha utii yeye pamoja na viongozi wenzake ambao anafanya nao kazi zake kutoka kwa rais huyo wa UPF Afrika. Lakini pia viongozi wote wa UMOA Trust International yani UTI nao walikula kiapo cha utii kwa shirika la UMOA Trust International chini ya mkurugenzi mkuu yani rais wa UMOA Trust International. Katika hafla hiyo pia rais huyo wa shirikisho la amani duniani alifanya uteuzi wa mabalozi wa amani mara baada ya kutoa semina kuhusiana na balozi wa amani. Wafuatao waliteuliwa kuwa mabalozi wa amani kupitia shirika hilo. Namba 1 ni Askofu Beneza David Mwang'ombe. Namba 2 Askofu Wilson Mtatu Ihucha. Namba 3 Mchungaji Recho Kabunda, na namba 4 Chief Muhidu Saidi Sadiki. Lakini pia tukio lingine lililofanyika siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wa 7 ni kumkabidhi barua ya uteuzi katibu mkuu wa UPF kanda Tanzania Mheshimiwa Balozi Profesa Beneza David Mwang'ombe kuteuliwa na bodi ya chuo kikuu cha Sun Moon, yani Sun Moon University, na serikali ya Korea Kusini kuwa naibu makamu mkuu wa chuo hicho duniani kanda ya Tanzania, yani Global Vice President, ili kuwawezesha vijana wengi kutoka Tanzania kupata fursa za masomo Korea Kusini na wanafunzi kutoka Korea kuja Tanzania pamoja na wahadhiri wa vyuo vikuu husika kwa nchi zote mbili kuweza kuwa na utaratibu wa kutembeleana na kutoa elimu kwenye vyuo.